Mimi naitwa Mohamed Bira kutoka Mongolo Gubali, mkazi wa wilaya ya Kondoa.
Ama COVID.
Mapambano ya Corona kwa hali jinsi tunavyoiona, nchi nyingi zinaathirika, na sisi tumefuata maelekezo ya madaktari jinsi ya kufunga vibuyu mchirizi. Kibuyu mchirizi hiki haina uwezekano ukigusa, wewe unakanyaga tu afu unaosha mikono yako ndio unaingia ndani kwako. Wateja wangu kila wakifika hapa, kama hajui lazima tumuelekeze anao mikono, afu ndio apate huduma yoyote. Hata kama ananunua kibiriti lazima kwanza apate huduma ya kunao mikono. Teknolojia hii ya kufunga vibuyu mchirizi tulipewa elimu kutoka kwa dokta wetu wa kata Itororo. Alisema tutumie vibuyu mchirizi vya kukanyaga. Jinsi ya kufunga kibuyu mchirizi alitoa elimu kubwa sana, tukapata maelekezo yake, tukafuatiliza vile vile alivyosema ili tupate kuepuka na ugonjwa wa COVID-19.
Mimi naitwa Yusuf Mohamed Bela. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Gubali. Nahamasisha kuhusu hii janga la Corona kwa sababu sasa hivi afya tumeweka vibuyu chirizi kila kaya, na tunawaelekeza wanakaya kila mtu awe na kibuyu chirizi. Anapoingia nyumbani mgeni lazima anawe mikono ndo aingie pale kwenye hiyo nyumba. Na kwenye seti za vikao kama vile vijiwe, mambo yasiyokuwa na muhimu, vikao vile kama mabao hayawezekani, vikao vya vikundi tunavitoa vile sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi watu wametulia kwenye masehemu yenye kuhusika. Vikao ambavyo havina ulazima vimeachwa. Na kwa ujumla sasa hivi vijio vya kama maeneo ya saiti za taasisi za kidini nini, tumeelekeza jinsi ya kuingia kukaa upande wa kama vile yani hatua 3 4, na tayari tunaendelea kuhamasisha mpaka sasa hivi naona kunaendelea vizuri. Sisi hao wanaotoka mjini wakifika taarifa kwenye ile nyumba anayefikia wanaleta taarifa kabla hawajafika, na tulishawaelekeza anapofikia pale kwenye ile nyumba, kama ni kwao watoto wa nyumbani, basi tunawaelekeza wale wenye nyumba wakifika wapokelewe kwa ajili kunawa mikono kwanza kwa sabuni kwenye ile vibuyu tiririka vile, ndo wananawa kabla hawajafika ndani. Wakishanawa basi ndo anaingia ndani kwa sabuni. Wakishafika taarifa, wakishakaa basi tunangojea kama siku aiza 10 ngapi, tunaona ukiona dalili za hizo basi tunatoa taarifa kwenye taasisi za hospitali, kama iko hospitali yetu Itororo ya karibu hapa. Wakishaonekana pale wanapimwa, wakiona dalili inaonekana basi kuna kituo ambacho cha kupeleka Bereko, ambayo ndio sehemu imeteuliwa kwa ajili ya hao watu wenye ugonjwa huo.